Ujambo popote ulipo, karibu katika channel yetu ambayo inajulikana kama Presenter Vendy Media, ambapo tunaweza kujadili mambo ya kisiasa, na hivi leo bado tunazama katika taifa la Kenya mwaka 2025. Bila sijaenda sana, acha nimkaribishe kakangu. Karibu sana.
Asante, asante sana kaka.
Sema jina lako.
Kwa majina naitwa Atwood May Kamula, mchambuzi wa siasa za humu nchini na za kimataifa.
Bwana Atwood, tumeona kwamba mambo yamezidi kuchemka katika serikali ya Kenya Kwanza. Na tumeona waziri wa utumishi Bwana Justin Bedan Muturi ameweza kusema kuwa ameweza kumwaya mtama si moja lakini mara mbili.
Mara mbili.
Amesema kwamba serikali iliweza kuteka mwanawe nyara, ile inajulikana kama abduction.
Abduction, naam.
So langu linakuja, ikiwa aliye ndani ya serikali mwanawe anaweza tekwa nyara, anaweza kulia hivyo, je, mwananchi wa kawaida yuko wapi?
Mwananchi wa kawaida ako hali ya hatari sana, ako matatani manake tukikumbuka kwamba huyu ni waziri aliyekuwa waziri wa alikuwa Speaker, Ana heshima zake vile vile akateuliwa na serikali ya William Ruto akawa mkuu wa sheria alikuwa Ya, Attorney General.
Speaker. Ndio. Attorney General. Ndio.
Alikuwa mwanasheria mkuu na baadaye akawa waziri wa utumishi wa umma.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia ni kiongozi na hadhi yake. Kwa hivyo ikija kiasi ambacho mtoto wake anatekwa nyara na anatekwa nyara kwa muda mrefu kuanzia mwaka uliopita mpaka kwa sasa miezi zaidi ya 6. Hii ni kumaanisha kwamba serikali, mwananchi yule wa chini, serikali inaweza kukumaliza wakati wowote. Haiwezi kubakiza hata ukucha. Inakumaliza wakati wowote. Ukiinua tu kichwa hivi inakumaliza.
Wewe useme ni kama nyoka, ukitaka kumua nyoka unamgonga kichwa.
Unamgonga kichwa.
Inaashiria nini? Anasema kwamba ndio mwanao aweze kutolewa katika alipofichwa. Anasema kwamba aliweza kuongea na rais. Akaweza pia kwenda kwenye ikulu. Alisema alimwandikia rais ujumbe kwenye WhatsApp. Rais hakuweza kujibu. Akaenda moja kwa moja, guu mosi, guu pili, hadi kwenye ikulu ya rais. Rais akaweza kutengeneza kupiga simu moja kwa moja NCIC Nurdin Haji, akasema mwanao atatolewa baada ya masaa lisali moja. Inaashiria nini? Kwamba utekaji nyara huu unafanyika na serikali yenyewe, si watu wengi, kwa sababu watu kama Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani amesema kwamba serikali haihusiki. Pia Douglas Kanja, mkuu wa polisi, akisema serikali haihusiki, lakini kwamba hii inakuja na another concept, anasema kwamba Rais William Ruto aliweza kupiga simu moja kwa moja kwa moja. Na akasema pia aliweza tena kumtafuta aliyekuwa waziri wa usalama wakati huo Kithure Kindiki, lakini hakupatikana. Alisema mambo hayo yako chini ya uwezo wake. Je, jambo hili ni la kuchanganya? Jambo hili ni ukweli? Jambo hili linaashiria nini?
Jambo hili linaashiria kuwa serikali inahusika vilivyo katika utekaji nyara na mambo yote mabaya ambayo serikali inafanya inahusika. Kwa mfano utekaji nyara wa wale viongozi wote ambao wamehusika katika maandamano na vile vile wale wamehusika katika kukashifu serikali. Hii inaashiria kwamba serikali kwa chochote kile inaweza kuzima mtu yeyote. Na vile vile kunaonekana mgogoro kati ya chama cha Kenya Kwanza na serikali nzima ya Kenya Kwanza, ambapo vipi utatekaje nyara wale wahusika Waliokuzunguka na wale waliounda hiyo serikali.
waliokuzunguka.
Vipi utafanya kitu kama hicho? Ni jambo la kushangaza sana na imeshangaza viongozi wengi na hata dunia nzima inaangazia swala hili. Utahusika vipi kuteka nyara wale viongozi ambao wako serikalini mwako?
Ndio.
Hii ni kuashiria kwamba kitu cha kwanza rais ambaye yuko mamlakani hayuko vyema, haongei, hana ule muamala mwema kati yake na wale mawaziri wake
waliomzunguka
ama wale wanachama wake wa Kenya Kwanza. Manake hii ilikuwa mbinu ya kusema kwamba huyu jinsi alivyoteka nyara mwanawe Justin Muturi ni kuashiria anataka yule Justin Muturi amsikize yeye, amsikize yeye kwa ajili anataka aseme mambo fulani ili amsikilize, awe kama unajua TV na remote, anajaribu kucontrol remote hivyo hivyo ndivyo anavyotaka. Naam.
Tuashirie ni kusema kwamba Mlima Kenya unaenda kupasuka vipi? Kwa sababu
tayari mlima ushaanza kusambaratika. Kiukweli mlima ushaanza kusambaratika. Manake viongozi wale ambao wako na usemi Mlima Kenya wameanza kujitokeza kukashifu yale maovu ambayo serikali inafanya. Naam.
Inaashiria kwamba Rigathi Gachagua effect.
Rigathi Gachagua anaweza kuwa na asilimia fulani Mshawasha fulani na asilimia fulani na ushawishi fulani katika Mlima Kenya.
na mshawasha.
Manake tangu aondoke mambo hayajakuwa sawa. Tumekuwa tukisikia tetesi hapa kule hapa kule, mambo fulani yanafanyika chini ya maji ambapo mambo hayajakuja paruanja. Tunasikia mara wakati mwingine makamu wa rais anakosa kuhudhuria mkesha wa kuvuka mwaka. Naam, kitu kama hicho ambapo si jambo la kawaida.
Tukifunga tukimalizia malizia, kutakuwa na muungano, sio muungano. Justin Muturi ataweza kujiuzulu?
Kusema kweli kusema kweli kusema kweli Kusema kweli manake Justin Muturi amekuwepo kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, hata ile serikali nyingine iliyopita amekuwepo, na vile vile amekuwa kwa hii serikali ya Rais William Ruto.
ama atakuwa impeached, kubanduliwa.
Kusema kweli iwapo ataachishwa kazi kutakuwa na mgawanyiko mkubwa. Ama iwapo yeye mwenyewe atajitenga na serikali kutakuwa na mgawanyiko mkubwa pia. Kutakuwa ni mwanzo mkubwa wa Kenya Kwanza kusambaratika hadharani. Manake sasa yale mambo maovu kumfungia mtoto wake kwa zaidi ya miezi 6 ni jambo linasikitisha sana. Linauma huyu moyo sana. Na kama amelikuwa akilinyamazia na amelimweka hadharani hivi karibuni, ni amekuwa na moyo wa kusema hivyo na kuvumilia serikali. Tuseme tu kwa sasa anavumilia kuwa ndani ya serikali, lakini mawazo yake na fikra zake zote haziko serikalini, ziko kufanya mambo mengine, kuleta mageuzi ama kuleta mambo mapinduzi nchini Kenya.
fikra na kila ama mapinduzi, Bwana Ato, tuaje tufike hapo. Wanasema kwamba ni Waswahili ama Waziri wanasema ukiona mawingu jua mvua iko karibu, inajongea jongea itanyesha siku yote. Kwa hivyo hatujui kwamba hii mvua ya Kenya Kwanza itanyesha lini, Naam.
itaanza kunyesha lini.
Kwa mtandao kupata vipi?
Kwa mtandao nipate katika TikTok nipate @WoodMakerMula. Vile vile katika mtandao wa Twitter nipate @WoodMakerMula. Vile vile katika mtandao wa Facebook nipate @WoodMakerMula.
Naam. Kupata video hii kwenye YouTube @PresenterVendy, pale kwenye Facebook, TikTok, kila mahali Presenter Vendy. Kumbuka aliyekuwa akishoot video inaitwa Kaka Chozi Junior. Utazama kwa mtandao wako pale kwenye Facebook, unaweza kumfollow. Asante sana, jina langu ni Presenter Vendy. Tupatane katika makala mengine ya siasa. Hiyo unasema things fall apart.